Bwana Pacome na Malaika mmeonana sasa katika uwanja huu wa KMC. Yanga leo anachukua alama tatu akipata goli 4. Mna lipi la kuzungumza mbele ya mashabiki wa Simba na mbele ya mashabiki wa Yanga? Hasa nyinyi wana Simba mna machungu sana.
Ni kweli. Kwanza niseme kitu kimoja. Leo Yanga ametembea na Mungu. Yanga ametembea na Mungu, si kwamba ameshinda kwa sababu amecheza mpira mzuri, hapana. Ametembea na Mungu. Kwa hiyo na kweli Mungu ametendea miujiza na wameshinda. Lakini kibaya zaidi kwamba nilijua wale Tanzania Prison, nilijua wale ni wanajeshi. Nilijua kwamba ni maskari. Kumbe ni wale sio maskari ambao wamecheza leo na Yanga hapa leo, wale wote wale ni wale wafungwa. Umeelewa? Wale wafungwa ndio wamechukuliwa, wamekuja kucheza na Yanga. Lakini mbaya zaidi wale wafungwa wamechukuliwa hata chakula hawajapewa. Na ndio maana mwandishi wa habari unaona kwamba leo huko ndani wale wafungwa baada ya mpira kupigia kwa adui wanarudisha golini kwao. Maana yake kwamba Prison wameshindwa kutuheshimisha sisi wana Simba, sawa, kwa kila ambacho tunakihitaji kwao, wacheze soka, mwisho wa siku wamekuja kucheza utumbo.
Kwa hiyo wana Simba mnaumia sana.
Maumivu lazima yawepo, kwa sababu kwamba lazima unafahamu kila mwana Simba, hasa mimi malaika wa Simba na watu wote ambao wako mbele yangu, Yanga akicheza hata na jiwe, wana Simba wote tunakuwa kwenye jiwe. Leo wana Simba tulikuwa tuko Tanzania Prison, tuliamini hawa maaskari wana nguvu, lakini pia wana mazoezi ya kutosha, lakini mwisho wa siku wamekuwa sio maaskari. Imeniuma sana. Wamempa Yanga kuongea, kuonekana Yanga ni timu, kumbe Yanga hii ipo kwenye siku zake. Yanga ni saa tuna maji ya bahari, maji kupwa, maji kujaa.
Bwana Pacome, mechi imechukua alama tatu leo na goli 4. Una lipi la kuzungumza?
Yes, huyu bwana kwanza naona anazidi kuchanganyikiwa sababu waliocheza pale ni ndugu zetu ambao ni maaskari na ni wachezaji wazuri. Sema wanapokutana na timu bingwa kama Yanga, lazima mambo kama yatokee. Unajua mara zote mimi nasema timu bora ni ile timu ambayo iko so versatile. Na Yanga iko so versatile kwamba tumeona kwamba hakuna mchezaji ambaye wanamtaja kama wao wenzetu hawa. Ukiwaambia wataje wachezaji watatu watamtaja Ateba, watamtaja Mpazu, sijui wao wanaita Mpazu, watamtaja huyu, lakini sisi tuna kila mchezaji ana uwezo wa kufanya jambo lolote kwa wakati wowote. Hiyo ndio timu inaitwa so versatile. Kwa hiyo tumeona kama goli lile lililofungwa aliyofunga nafikiri nani Baka, lile lilikuwa ni volley pass aliipiga nafikiri ni Pacome, alipiga volley kubwa ikaenda ikagonga mwamba afu ikatoka. Ni magoli ya kitaalamu, ni magoli ambayo yameenda kwa move. Kipindi kile ambacho alikuwa ndugu yetu marehemu Kashasha alikuwa anasema ile semi volleyball imepigwa kutoka kwenye engo, anahitaji na ile engo pale, ile ilikuwa ni engo kama 60 upande wa kushoto kutoka kwenye goli, ilikuwa nje kidogo ya penalty box, imepigwa vizuri ikaenda ikagonga kwenye mtambaa panya pale, ikarudi ndani, ilivyorudi ndani ikaingia. Volley pass ni ile volleyball ni ile ambayo inaenda inazunguka. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, tumeona ile mchezo wa gusa achia twende kwao, tumeuona. Ile ni sayansi ya mpira. Ndio maana hao mabwana wamekuja leo wanafurahia kuona ule mpira. Gusa achia twende kwao. Tumeona timu inatengeneza nafasi, inafunguka mpaka mabeki wana uwezo wa kwenda kufunga kwa sababu ana uwezo wa kushambulia na kurudi kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga gari limewaka.
Yanga sio gari tu, ni ndege. Yaani ukisikia ndege la jeshi, ndege la jeshi, oh, ndege la jeshi, oh, ndege la jeshi, ndio hili hapa, ni ndege kabisa. Kwa sababu pale tukiwazungumzia wale wachezaji wa Yanga ni kama marubani wanaoendesha ndege za kivita. Kwa hiyo tumeona mchezo ni mzuri kabisa, ndugu zetu wamefurahia sana. Huyu bwana rafiki yangu, lakini ana furaha mpaka sasa hivi hajatoka hapa uwanjani, anasema mpira niliouona wa Sead Ramovic, kocha Mjerumani, sijapata kuona duniani.
Hapana, hapana, hapana. Mungu Baba uliomba mbingu na ardhi, ukaumba nchi, ukaumba milima, mabonde, visiwa na takataka zote ambazo ziko katika juu ya ardhi hii. Mimi malaika wa Simba sijawahi kufurahi kwa mchezo wa huyu kocha anaitwa Saidi Ibrahimovic. Sijawahi kufurahia. Maana huyu ni sio Saidi. Huyu Saidi huyu ni mwigizaji. Nilishasema ni Saidi ni mwigizaji. Na leo nimeamini kwamba na kuna kitu labda mwisho habari niseme. Kuna kitu nimekiona leo, Azizi kapiga faulo. Ile faulo ambayo kwamba msimu uliopita alikuwa anapigaga. Sasa naomba serikali pamoja na hizi TV zote, naomba serikali hizi TV zote, naomba kwamba uchunguzi uanze tena upya.
Maana inavyoonekana Azizi leo amekuwa sio yule Azizi ambaye tuliomzoea. Azizi leo amechoma sindano.
Ah, bwana Malaika.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna ushahidi?
Ni kweli. Ushahidi ninao kwa sababu gani? Leo kila kipiga shuti linakuwa ni shuti la mwanaume. Aziza tushazoea anapiga shuti sawa na shuti ambalo anapigaga Irene Uwoya. Tumeadhuria mashuti ya Azizi ya msimu huu ni mashuti ya Irene Uwoya. Irene Uwoya akiwa anapiga shuti lake, akipiga naanguka ni sana Aziz Ki. Lakini leo kapiga mashuti kama mwanaume. Tuna wasiwasi serikali, naomba uchunguzi ianze mapema iwezekanavyo. Azam, uchunguzi uanze kwamba Azizi achunguzwe kwamba tayari sindano ameanza kujidunga.
Ah, eti bwana Pacome. Ni kweli?
Anachokizungumza hapa ni matokeo ya kocha wa Mjerumani. Ndio maana yake amewafua wachezaji, sasa hivi wachezaji wamekuwa wazuri mpaka yeye anafurahia. Amezungumza hapa kama utamnoti. Naomba hiyo unaweza ukaifanyia replay. Anasema Azizi anapiga shuti kama la mwana, sio kama anapiga shuti la mwanaume, kawaida yake hiyo.
Sio kawaida yake.
Ni kawaida.
Sio kawaida yake.
Ndio sasa hii gusa achia nenda kwao ndio hii sasa.
Na ndio maana mimi nimeshangaa sana kuona Aziza yule ambaye tunajua si Aziza leo amekuwa amepiga mashuti mazuri. Niwaeleze ndugu zangu, mimi ninasema kabisa Mnyasa TV au Mnyasa Media, Yanga bado mbovu.
Sasa utasemaje mbovu wenzao wamechukua alama tatu?
Sasa unajua, na maana mwanzo nimesema kwamba Yanga ni sana maji ya bahari, maji kubwa, maji kujaa. Leo amecheza na wajelajela. Hawa sio maskari, hawa ni wajelajela, ni wafungwa. Sasa mfungwa na haki duniani? Hana haki. Na ndio maana Yanga amechukua point 3, amekutana na wajelajela ambao tayari washakuwa waozo, wameoza. Sasa uone sema kwamba eti kwamba wewe kabisa wanatembea huyu Pacome haki zake nazo ziko sawa. Anasema eti kwamba tumecheza mpira mkubwa na wajelajela. Prison ifike pala watu heshimu sisi wana Simba. Wanapocheza na Yanga wajue kabisa kwamba sisi wana Simba wote tuko nyuma yao. Kwa hiyo lazima Prison wajue kabisa kwamba sisi tunaumia kwamba leo hii Yanga tunatoka matuta. Matuta tunatokana na kwa sababu kwamba wameweka hawa jela jela. Kwa nini wasingecheza wenyewe?
Kwa hiyo wana Simba wanaumia.
Naumia kwa sababu kwamba kwa nini ameweka majela jela? Hawa sio Prison wanacheza humu ndani, mimi nimeona na nawafahamu Prison sura zao. Hao wote ni wafungwa.
Kwa hiyo unaumia Yanga kushinda.
Naumia kwa sababu amesema ameshinda, amejiokotea embe lililoanguka, hajatumia hata nguvu kupopoa.
Pacome, yani kweli?
Mimi naona bado anachokizungumza ni anasikia raha ya ule mpira wa gusa achia twende kwao. Yaani kifupi, unajua unaweza kaongea sana ila summarization yake ni kwamba amefurahishwa na mchezo wa gusa achia twende kwao, au ananungunika kwamba sasa ni kwamba hii game ya gusa achia twende kwao imeanza kufanya kazi. Ndicho anachokisema kifupi kwa mazungumzo yake. Maana tumsaidie. Anaweza akawa anazungumza sana ila sasa tunamfanyia kitu kinaitwa summarization, sawa? Au tunafupisha, ufupishi wa habari. Gusa achia twende kwao, umeipenda.
Mimi sijaipenda, na mimi nataka nimalize. Mnyasa Media, Mnyasa Media, hakuna media bora sasa hivi Dar es Salaam wina pia Tanzania hii kama Mnyasa Media. Malaika wa Simba kila siku lazima aishi na Mnyasa Media. Natoa ahadi yangu, mechi inayofuata kiturubai kinaenda wapi? Kule Dodoma. Sasa Yanga nataka nimuone kwamba je, yupo siku zake au kweli zile siku zimeisha, ana mwendelezo, anaenda kucheza na Dodoma tarehe 25 siku ya Christmas. Yanga lazima atafungwa, na asipofungwa yangu naitoa. Msikize vizuri. Na Yanga ndio nisikize vizuri. Asipofungwa Yanga na Dodoma, wachukue msumari wa jahazi. Unaona? Wachukue msumari wa jahazi, msumari wa jahazi. Hakuna misumari mirefu kama misumari ya jahazi. Wachukue misumari ya jahazi, wanivue nguo zote zipu, nibaki uchi. Alafu wanichukue, waning'inize, wanigongee misumari kama Yesu alivyosulubiwa. Na serikali isingilie. Mnyasa Media, wewe mamangu sio nikitoka hapa ananiona. Na mama yangu Aisha Likui hanisamee maamuzi yangu mimi. Akiangalia video hii ajue kwamba sio kwamba naongea ni maamuzi yangu. Yanga asipofungwa mimi nivuliwe nguo zote, baada hapo nitundikwe kabisa hivi, nitundikwe kabisa kama Yesu yuko msalabani na akafa kwa mateso yake, na mimi nife kwa mateso.
Bwana Pacome tunamaliza.
Kama alivyosema Mnyasa Media ndio TV bora na ametoa ahadi kwenye TV bora na itasikika.
Na kwa sababu Mnyasa Media tutaongozana nao kwenda Dodoma siku hiyo, mimi naenda na msumari, mimi naenda na msumari wa ile meli ya Titanic yule, sio msumari wa jahazi. Kuna mbao moja ya meli ya Titanic iliyokotwa ilikuwa ina msumari mkubwa, ile mbao ambayo ilikuwa inaishika ile meli na huku chini huku kwenye kile kitu kilichogonga mwamba kule, na ule msumari umepinda. Mimi nitakuja na huo. Huo msumari ni mkubwa, pata hapa. Unaweza mimi natoboa kuanzia hapa kwenye utosi, ule msumari unakuja unatokeza hapa chini ya mapaja.
Hapana, wewe ning'inizo. Hapana, sheria yangu nimesema nivue nguo zote, niwe kama Yesu alivyosulubiwa, na mimi niwe Yesu wa kwanza katika nchi hii kusulubiwa.
Nitakuja nao. Najua huo msumari utapatikana kwa sababu majahazi yapo Tanzania.
Sawa. Sawa, asante mia, asante Media Mnyasa.